Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, watazamaji wa MCL Digital, huu unaoona na wale wachezaji unaoona ndio wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakijiandaa katika pambano lao dhidi ya Cape Verde Ijumaa jioni. Litakuwa ni pambano ambalo la kusisimua sana katika uwanja huu. Wenyewe wanauita Estadio Nacional, lakini ni uwanja wa taifa. Wanatumia zaidi lugha ya Kireno katika kuelezea uwanja huu ambao unachukua mashabiki 15,000 ukiwa na hadhi ya Olympic. Uwanja wenye nyasi bandia na ndio ambao kwa kiasi kikubwa utatoa hatima ya matokeo ya kundi letu kuelekea kufuzu fainali za AFCON pale Kameruni. Bwana Samatta pamoja na Simon Msuva waliwasili siku moja kabla ya timu haijawasili hapa Cape Verde, na tayari wameungana na wenzao kama unavyoona wanaendelea na mazoezi. Timu yuko katika hali kubwa sana. Nimeongea na kocha Emmanuel Amunike, ameahidi kwamba kama wachezaji watazingatia basi kuna nafasi kubwa sana ya kupata ushindi. Lakini vile vile nimeongea na Bwana Samatta, nimeongea Thomas Ulimwengu, niliongea naye Dar es Salaam, nimeongea naye hapa, nimeongea na Abdi Banda, Hassan Kesi, nimeongea na David Mwantika, nimeongea na Agrey Morris pamoja na wachezaji wengi sana wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na wote wanaahidi ushindi katika uwanja huu ambao hapana shaka utajaza mashabiki wengi sana wa hapa Cape Verde. Lakini vile vile kuna makundi la mashabiki kutoka Dar es Salaam Tanzania ambao walisafiri pamoja na timu kuja hapa, na kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawanyamazisha mashabiki wa hapa kama mambo yakienda sawa. Muda si mrefu tutakuletea mahojiano yangu pamoja na wachezaji mbalimbali wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na kocha Emmanuel Amunike. Naam, watazamaji wa MCL Digital, niko pamoja na Angetile Osia, mwandishi mwandamizi wa michezo wa siku nyingi sana ambaye nimesafiri naye mpaka hapa Cape Verde katika mji wa Praia. Tuko katika uwanja wa taifa wa Cape Verde, wenyewe wanaoita Estadio Nacional. Ni vile vile tu kama uwanja wa taifa. Tunajaribu kuangalia mambo mawili matatu kuhusu mechi ya Ijumaa jioni ambayo kwa Dar es Salaam au kwa Tanzania wakati huo itakuwa ni mechi ya usiku. Angetile, labda tuangalie kwa jinsi ambavyo unaiona timu tangu tuko nayo kwenye ndege mpaka tumefika hapa, unaiona wachezaji wanajisikiaje au wanajionaje kuelekea katika mechi ya leo, hii mechi ya Ijumaa?
Yeah, kwa jinsi ninavyoangalia niko very positive na timu. Ukiangalia wachezaji si wanyonge, ingawaje zile shamra shamra sijaziona, labda ni kwa sababu Samatta hakuwepo na timu, kwa sababu najua Samatta anapokuwa na timu anakuwa anachangamsha changamsha nyimbo na anazungumza zungumza, sijaona, lakini ni kwa sababu amemiss.
Yeah.
Nadhani ile positivity usoni unaiona kwamba tunaweza kufanya vizuri, na kwa kweli safari ni ya almost 9 hours, kwa maana ya organization safari ni ya 9 hours, lakini kwa jinsi serikali ilivyotoa ndege na TFF walivyoshirikiana imepunguza zile adha ambazo huwa ni ngumu sana kuvuruga akili ya wachezaji. Unapokaa airport masaa 3 kusubiri mechi huwa ni matatizo. Unapofika mnasubiri masaa 3 kwenda hotelini huwa ni matatizo. Kwa hiyo vitu vile vidogo vidogo vile nadhani TFF imejaribu kuviepuka na kuleta positive mood kwa timu.
Na mara nyingi sana wewe, mimi vile vile tumekuwa tukisafiri sana nje ya nchi na timu ya taifa au klabu zetu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Vipi mwonaje mapokezi au mudi ya hawa jamaa kuelekea katika hii mechi, kwa maana ya mashabiki wao kuanzia airport, hoteli ambayo tumefikia, hoteli ambayo timu imefikia, mudi yao unaiona iko vile vile kama nchi nyingine unazoenda labda Misri na kwingineko?
Yeah, ukiangalia kama nchi kama Mozambiki, mkifika tu watu washaanza kuonyesha tatu mbili, mkifika Cameroon watu washaanza kuonyesha, lakini hapa nadhani kuna level fulani ya ustaarabu. Watu wanajua kwamba kuna mechi, lakini they don't talk, hawaizungumzii sana mpaka unapowauliza ndo wanazungumzia. Kwa hiyo kuna ustaarabu fulani ambao pia naona ni positive kwetu, kwa sababu Huanzi kuwachanganya wachezaji wala mashabiki mapema. Kwa hiyo unatuandaa kukutana na mechi siku hiyo.
Tofauti kati ya vikosi vya zamani na kikosi hiki ambacho kina wachezaji 9 wa kimataifa, sio wa kimataifa tuseme, ambao wanacheza nje ya taifa la Tanzania, kwa sababu wote hao ni wachezaji wa kulipwa, hata ambao wanacheza ndani, na kile vile vikosi vya zamani, labda wakati huu tumesafiri kwenda Maputo, tofauti ni nini haswa kati ya vikosi vya zamani na kikosi hiki cha timu ya taifa?
Yeah, nikiangalia kesho kutwa tunaingia uwanjani wakati na mshambuliaji ambaye anasikika almost Afrika nzima, Samatta anasikika Afrika nzima. Kuna aina fulani ya kuibeba timu ambayo atakuwa nayo. Ni lazima wenyeji watakuwa wanamwangalia sana Samatta, na hii inatoa nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kutumia ule wasiwasi ambao walionao wenzetu kwa Samatta kutengeneza nafasi na kufunga. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa ambayo Samatta ameitengeneza, Samatta binafsi, lakini behind Samatta kuna wakina Himid Mao Mkami, kuna Msuva, kuna wachezaji wengi.
Msuva
Kwa hiyo Samatta amewafumba macho sana.
ambao wana uwezo
I don't know wanawajua kiasi gani, lakini najua Samatta amewafumba macho sana na atatoa nafasi kwa hawa mastaa wengine kufanya vizuri katika mechi ya kesho. Huku nyuma ilikuwa naenda underdog katika kila mechi, lakini sidhani kama kesho sidhani kama Ijumaa tutakuwa underdog to that extent.
katika kila mechi, hamna majina makubwa. Watazamaji wa MCL Digital, mimi na Angetile tuko hapa tukiwakilisha MCL Digital na magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti, Citizen, na tutakuwepo hapa mpaka pambano litakapomalizika, na Mungu atujalie tutarudi nyumbani salama. Bado tunaendelea kuwa hapa na tutaletea dondoo mbalimbali kuelekea pambano letu dhidi ya Cape Verde ambalo nahisi litaamua hatima ya kundi letu endapo tutafanya vizuri au tutafanya vibaya. Tukutane tena.